Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdih wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul khalaiqil bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf al-azim. Watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darasa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darasa hizi ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Leo insha Allah nitakupa somo zuri sana, somo ambalo nina imani ukilisikiliza hutopata madhara na isipokuwa utapata faida. Watu wengi sana wamekuwa wakinipigia simu kama Sheikh, hebu tufundishe namna ukitaka upendo na watu, ukitaka upendo na majirani zako, uwe na mvuto kwa watu, nyota yako ing'are, kwa sababu sisi wengi wao tunapochomoza mbele za watu tunachukiwa. Sasa tunakuomba Shekhe, ututolee video au klipu itakayoonyesha kwamba njia ambayo inasababisha ukiitumia watu watakupenda na utapenda na watu. Na mimi niko si vibaya kutoa klipu hii kwa sababu ni sadaka hii. Mimi ninapotoa kitu kwa ajili yako, basi wewe utakuwa umepata sadaka. Mtume Muhammad anasema watabassamuka inda wajhi akhika sadaqa, hata ukismaili ukitabasam mbele ya uso wa ndugu yako umetoa sadaka. Sadaka sio lazima hela. Kwa leo nitakusomesha njia au dua ambayo ukiitumia kwa njia hii basi utapendwa na watu, utakuwa na mvuto mbele za watu na watu watazidi kupenda mahabban hubban jamma. Sasa kuna suratu Muhammad hii khawasi zake inasema hivi: man qara'aha suratu Muhammad kana haqqa ala Allahi an yusqiyahu min anharil janna wa man katabaha wa mahaha bima'i zamzam wa sharibaha kana inda nnasi mahbuban. Anasema man qara'aha suratu Muhammad, mtu yoyote atakaisoma hii suratu Muhammad, basi kana haqa ala Allahi, ni haki kwa Mwenyezi Mungu an yusqiyahu min anhari janna, kumnywesha maji kutoka katika mito ya peponi. Hii ni faida ya kwanza. Ukisoma suratu Muhammad mara moja kwa siku, basi ni haki kwa Mwenyezi Mungu kukunywesha maji wewe kutoka katika mito ya pepo. Ina maana ikipita siku bila kusoma suratu Muhammad hutopata maji kutoka peponi, lakini ukisoma suratu Muhammad kwa siku mara moja tu, basi kana haqa ala Allahi an yusqiyahu min anhar aljanna. Ukisoma suratu Muhammad mara moja kwa siku, basi Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama atakunyosha maji kutoka katika mito ya peponi. Hii ni faida ya kwanza. Lakini faida ya pili akasema, waman katabaha, na mtu yote atakaiandika hii suratu Muhammad kwa zafarani, kisha karatasi ile ukaitia katika chombo cha maji, wamahaha bimai zamzam, kisha ukajipangusa kwa maji ya Zamzam. Yaani ukaandika, ukachukua karatasi na zafarani ukaiandika hii suratu Muhammad kwa zafarani kwenye karatasi, kisha karatasi ile ukaitia katika maji ya Zamzam, kisha maji yale ya Zamzam ukajipangusa nayo kichwani au usoni, washaribaha, na mengine ukanywa, basi kana inda nnasi mahbuban, mtu huyo atapendwa na watu. Ndio maana akasema waman katabaha, na mtu atakayeandika surat Muhammad kwa zafarani, wamahaha bimai zamzam, kisha akajipangusia maji ya Zamzam. Yani surat Muhammad ukishaandika kwa zafarani kwenye karatasi, karatasi ile ukaitia katika maji ya Zamzam, kisha maji yale ukajipangusia nayo katika uso au kichwa, washaribaha, na maji mengine ukanywa mara moja tu kwa siku, basi kana inda nnasi mahbuban, utakuwa ni mtu mwenye kupendwa na watu. Inshallah fanya hivyo, inshallah Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi na akujalie kila la kheri. Wanaweza kuuliza sasa, shekhe, Hii Suratu Muhammad tuiandike yote? Naam, iandike yote mpaka mwisho. Kama huwezi kuandika mwenyewe, mtafute mtu anayeweza kuandikia kwa zafarani mpaka mwisho. La, kama utaweza, unaweza ukachukua namba zangu za WhatsApp zapo, mimi nikakuandikia kwa bei nafuu, nikakuandikia kwa bei nafuu. Kwa hiyo wewe kama unashindwa kuandika, basi mtafute mtu akuandikie, kisha maji itie katika maji ya Zamzam, kisha maji yale utakuwa unajipangusa na usoni, mengine utakuwa unakunywa kwa muda wa siku moja tu. Kwa uwezo wa Allah utapendwa na watu na Mwenyezi Mungu atakufanyia pesi. Ukihitaji dua mbalimbali, visomo mbalimbali na tiba kama hizi za kupenda kuwa na mvuto kwa watu, basi namba zangu za WhatsApp za kuchukua, Mwenyezi Mungu atakufanyia pesi inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.